Unakutana na kamati yetu ya urasimishaji, lakini wakati huo huo tunatekeleza ombi lako. Katika kikao hicho uliomba mzee wa usiku kama mchana asaidie kompyuta moja. Kompyuta imepatikana na inayokidhi viwango. Maanake tumeuliza sana isije ikawa kompyuta tu kama kompyuta, lakini kumbe isije ikafanya kazi iliyokusudiwa. Kompyuta hii ina uwezo wa kufanya michoro, wa nini, wa kila kitu ambacho walengwa wa wapimaji watakifanya kwa mujibu wa uwezo wa kompyuta hiyo. Kwa maana hiyo, nikuombe kwa heshima na taadhima nikabidhi.
Asanteni sana.
Asante sana. Kwa hiyo huna haja ya kutuletea sisi kama imekuwa imepata tatizo kwamba hapana, jina lililoandikwa hapo ni ya kwako la ofisi yako.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Sasa mimi naomba niseme kidogo tu hapa hapa ili tuwe tumemaliza shughuli hii. Na kwanza naomba kwa niaba ya ofisi yangu na kwa niaba ya timu nzima ya urasimishaji nitumie nafasi hii na kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Na kutokea hapa leo ndo nataka niongee na wana Ubungo wote kutokea mtaa huu wa Kibangu usiku kama mchana. Tumekuwa na zoezi la urasimishaji ambalo lilishaanza kwenye wilaya yetu, na kwa bahati mbaya zoezi lile halikufika mwisho. Lakini Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan ametafuta fedha kutoka Benki ya Dunia, na sasa mradi wa urasimishaji unaendelea ili uweze kufika mwisho. Lakini tumefanya kazi kubwa ya kukutana na wataalamu, tukakubaliana kwamba ili kazi hii iende kwenye mitaa yote, maana mpango kazi wao ulikuwa iwe tuwe na mitaa mitano peke yake. Lakini tukasema hapana, lazima tufanye zoezi hili likamilike kwa mitaa yote iliyokuwa na zoezi la urasimishaji ndani ya wilaya yetu. Kwa hiyo tulipeana kazi za kufanya, na moja ya kazi ni kwamba ili kazi ya urasimishaji iweze kuwa nyepesi, lazima tuwe na vifaa vya kufanyia kazi. Kwa hiyo walikuwa wameniomba pia niongeze nguvu ya kutafuta kompyuta 10 ambazo zinaweza kusaidia kwenye zoezi, na walitupatia sifa ya kompyuta hizo. Nitumie nafasi hii kumshukuru sana mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kibangu na timu nzima ya urasimishaji ya mtaa wa Kibangu na wana Kibangu wote kwamba katika zile kompyuta 10 leo hii nimekabidhiwa kompyuta ya kwanza kutoka mtaa wa Kibangu. Asanteni sana tena sana. Ninakushukuru sana Mheshimiwa mwenyekiti, umeonyesha njia kwamba tayari kompyuta ya urasimishaji sasa ambayo wataalamu wetu walikuwa wanataka, leo hii tumeshapokea ya kwanza, nimebaki na kompyuta 9. Ninaamini zote zitapatikana ili sasa tuwakabidhi wataalamu wetu kompyuta hizi, tuongeze idadi ya wataalamu na zoezi la urasimishaji lisiishie kwenye mitaa mitano, liende kwenye mitaa yote ambayo tunafanya urasimishaji. Na kwa heshima na taadhima, baada ya kuipokea kompyuta hii, mimi ninaichukua, lakini itafanya kazi kwenye mtaa huu huu wa Kibangu usiku kama mchana.
Kibangu yetu.
Kwa mimi nimeipokea na sasa namkabidhi mwenyekiti wa serikali ya mtaa uitunze kompyuta hii, na siku ambayo tutakuwa tunafanya kikao kule utakuja nayo sasa, ili niweze kuwakabidhi wale wataalamu kompyuta zote 10. Nikishamaliza kuikabidhi, tunaichukua tena hii, unarudi nayo ili wataalamu waje hapa kufanya kazi kwenye mtaa huu, kwa sababu tayari kompyuta ipo. Hongereni sana, asanteni sana.
Asante sana.
Nawashukuru sana. Asante sana jamani, asante sana. Hongereni sana kwa ubunifu. Hii Kibangu mbona ina watu wanatisha sana.
Hey.